Ameuliza where did we go wrong mpaka tukaanza kuona matusi ni kawaida. Mimi kwa a very small observation nimeifanya, ninaweza nikasema hivi, tulifikia hapa pale ambapo kulikuwa kuna awards. Yaani kama taifa na kama viongozi tumefika sehemu ambayo wale ambao ni watukanaji bora ndio wanakuwa awarded. Watu wanawaita and yeah, ukiwasikiza watu wengi tunasema tu machawa wanakuwa awarded. Fanya sorry, nilikuwa napitia ujumbe wako. Naomba nitumie like four minutes na hizi ndio zitanitosha. So yeah, watu wanasema machawa wanakuwa awarded, lakini mimi naweza nikasema pande zote mbili, Mzee Idari hapo ndo pekee nakubaliana na wewe, pande zote mbili zina matatizo. CCM wanatukana na wale ambao wamekuwa watukanaji bora kwenye majukwaa ndio ambao tumewaona wamekuwa awarded UDC and sijui URC hadi mawaziri. Upinzani wale ambao ni watukanaji bora, kwa sababu hatuwezi kuwapa UDC na URC na vyeo na chaguzi za kwenye vyama bado hazijafanyika, tunachowapa ni ile tuzo ya kuonekana wao ndio wapambania nchi, and yule ambaye hatukani anaonekana kama vile somewhere somehow you're wrong, while in real sense mi napendaga tu kufanya a very small observation. Naomba nitolee mfano CH and nitakutolea mfano Panya kakaangu. Panya I think ni mmoja wa wakosoaji wazuri sana, lakini he is one person ambaye ameweza, he's not a leader, lakini ameweza kugrab attention ya watu kutaka kumsikiliza. Why? Kwa sababu wakati anakosoa anakuja na kitu tangible. Yaani hakuna kitu kina irritate kwenye masikio kama pale ambapo unasikia matusi ambayo yanaenda kubeba kile kitu kidogo ambacho sio hoja, lakini mtu anaongea ili na anasupport na yale matusi yake ili hiyo ndio onekane ni hoja. Ina irritate sana masikioni mwa watu. Lakini what people are doing ni kwamba ni ile tunasema tunachuja. Kwa hiyo nitawapa mfano wa huu mjadala wa bandari. Ukitaka kujua watu wako sehemu gani, either kwa wale watu ambao wanatukana sana au wale watu ambao wanajenga hoja au wale watu ambao hawajengi hoja but it's all sifa na kubeba vipoints vidogo vidogo. Angalia how many, yani watu wangapi wanawasikiliza. Then ukikaa chini kama mtu mzima utajua either yani like tuko wapi kama taifa, you know. Lakini nije kwenye kitu ambacho I think huu mjadala umekuja sasa hivi. Watu kumekuwa kuna hizi, nimesikia statement ya Nape akisema kwamba Madam President ametukanwa, but I wish ili swali na unfortunately kwa nchi yetu huwezi kumpata tu Samia, sio? I wish ili swali tungeweza kumuuliza Samia, are you offended when people wanakukosoa? Kwa sababu kuna ile tunaita being overprotective. Unaweza ukakuta mama wa watu wala she's not offended, lakini kuna yule tu wa nje ambaye ni waziri mwenye mamlaka au RC au RPC, yeye anaona no, mimi lazima Madam President anione, so I have to issue a statement. It's the same kwa upande wa pili. Kuna zile ambazo anaweza akakosolewa, tuseme Tundu Lissu ya makamu mwenyekiti wangu, and watu wakatukana mpaka unajiuliza, wewe Lissu amekwambia yuko offended na hayo maneno. Kwa hiyo una get to understand kwamba sometimes it's not even the person yeye mlengwa aliyesemwa, lakini ni sisi huku Sitaki kutumia neno cha wake, sisi wafuasi ambao we get offended. Sasa wale wafuasi ndo tunaanza kupima, je, hawa wafuasi wake wanaweza kustahamili? Pale ambapo wafuasi wenye nguvu hawawezi kustahamili, ndio haya mambo ya Mdude, leo unampeleka ndani, kesho kaja sijui Homera kachukia na statement anamweka ndani, anakuja mtu mwingine. Kitu ambacho tunakitengeneza ni kile alichokisema Nina, kuna this spirit inaitwa usugu, yani a person is tortured kiasi kwamba he got nothing to lose. Sasa when people have nothing to lose, ndo tunaenda kule ambako tunawasema waangalie Wakenya, mbona Wakenya wanatukana? The ones who are abusing ni wale ambao ukiwaangalia ni wale tunawaita walalahoi, mtu ambaye anakula mlo mmoja kwa kuusotea kinoma.
Ukiweza kuland dada Aika, nitashukuru. It's been going 5 minutes almost.
Okay, fine. So ninachotaka kumalizia ni hicho kwamba pande zote mbili tunakosea, na tunakosea kwa sababu kuna award. Uchaguzi unakuja, si ndio? Tutapima, alafu utaangalia wale ambao watapitishwa na vyama vyote ni watu ambao wako vipi. Je, ni watu wenye hoja au ni watu ambao they really know how to abuse na kuwa protect viongozi wao? Na as a nation, kama ametoka kusema kaka Musa, as a nation hapa tulipo tunaona kwamba it's alarming, lakini tunakoendelea ni kubaya zaidi. Ya kwangu ni hayo tu Panya.
Asante Aika. Asante. Haya, tunakwenda kwa Kinje, alafu Andronicus, alafu Abdul. Abdul umekuwa Abdul, alafu Kindi. Kwa hiyo Kinje karibu. Emmanuel nimekuona, au labda kama una very quick interjection 30 seconds or so nitakuruhusu. Kama muda mrefu itabidi tuwape nyingine nafasi.
Mimi kifupi tu.
Naam, Emmanuel. Kinje, one second. Naomba Emmanuel uwe very succinct. Uweke point yako tuende kwa Kindi, kwa Kinje, sorry.
Yes, no worry. Pointi ya kwanza, Abu kamtumia, nilikuwa nataka niseme zamani sana hiki. Abu kamtumia Mange Kimambi kama anamtukana Samia. Nadhani anasahau kwamba kama anamtumia huyu Mange Kimambi.
Okay. Fanya hivi Emmanuel, huko tumesha move on. Samani, naomba just hold on that thought. Tumalize hapa alafu tutarudi kwako. Tumalize kwa watu wengine. Nilidhani nataka kuchangia kwenye kitu cha Aika. Hiyo tutarudi kwako. Tuende kwa Kinje kwanza, alafu Andronicus, alafu Abdul, alafu Kindi, alafu tutarudi kwa Emmanuel. Kinje karibu.
Asante sana Panya, nashukuru sana kwa kupata nafasi na mimi. Kwa kweli mjadala ni mzuri kwa sababu unajaribu kudig out, yani kutafuta tatizo lilokuwa kwenye jamii. Kwa mimi kwa upande wangu tatizo linakuwa liko kwa yule mtawala, yani kwa wale viongozi, yani swala la nidhamu linaanza upande wa yule mtu ambaye yeye anajiona yeye ni mkubwa, yani kama yeye ni kama kiongozi au katika family ni wazazi. Kwa hiyo wale wazazi au wale viongozi kama watakuwa na integrity kubwa, watakuwa na responsibility zao wanazifanya vile ipasavyo, na wanafanya mambo katika capacity ile inayotakiwa. Sio rahisi watu wa upande wa pili, aidha wawe watoto au wawe watawaliwa, waanze kutoa matusi au watoe kashfa zozote. Kwa hiyo nakubaliana na kama vile alivyoongea yule dada nani, kwa dada mmoja alielezea sana. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba viongozi wa Tanzania hawa CCM karibuni wana mambo wanayofanya, yani yote yanakuwa kwa mtu mwelewa, yani mtu unaoelewa ni kama kila siku wewe unatukanwa moja mara mbili, pengine wao unaweza ukaita hata wao ndio killers, wanaua watu, wao ndio macriminals, na wao ndio wezi, yani majina yote mabaya unaweza ukawaita kivipi? Kwa sababu ndo kama inakusanya kodi kwa watu, mnawakamua, mnakuwa mbaya kabisa, nyinyi mnajiwekea standard za juu, mnakuwa na magari more expensive. Mkienda katika swala la eza katika mambo ya haki za binadamu, nyinyi hamfuati haki zozote. Yani ikitokea in case kwamba mnaweza hata mkamchomekea mtu kosa fulani, mtu akiwa against wewe kidogo tu basi mnaweza mkatumia zile instrument za government, yule mtu mkamchukua mkamweka ndani. Kwa hiyo yani wao ni wavunjaji sheria, wao marushwa yanaonekana yako wazi wazi, yanajulikana mpaka mkaguzi wa serikali anasema kuna marushwa haya hivi na hivi, yani maanake wizi ni high scale unaonekana unajulikana, lakini hamna solution yoyote. Kwa hiyo wao ni wezi, unaweza ukawaita ni wezi, sababu wizi ni wizi, unabakia pale pale. Kwa hiyo labda yani hizo lugha yani wao wanatukana, wao wanaua, wao wanakashifu, lakini katika lugha ambayo kwa mtu layman, mtu wa level ya chini ajui, na maana kama vile mjinga asiyejua, lakini kwa kila mtu unapokuwa na level ya juu ya kuelewa, ndipo hapo unapata hasira zaidi. Sasa ndio maana haya yanayotokea sasa hivi ni ile saturation point, ni high level ya hayo mambo yamekuwa yametokea sana. Kwa hiyo watu uelewa, unahisi kwamba yaani mimi kuelewa kote nageuza mimi ni mjinga, au yani mwizi ni mwizi, labda mtu ameiba tu labda ameiba sijui nguo au ameiba kuku, lakini kumbe mwizi akiiba ambao mwenye effect kubwa sana katika jamii, yani wizi unaoiba unaleta madhara makubwa katika jamii, lakini ule sio wizi. Kwa hiyo mtu akitokea mtu mwelewa, mtu mjasiri, mtu mwenye hasira zilizokuwa zimempanda akasema kwamba nyinyi viongozi, hawa viongozi nyinyi ni wezi tu. Sasa mtasema kwamba ametukana waziwazi, wewe umekuwa mwizi. Na maana lakini wao wanatukana in opposite way, wanatukana watu, wanawaibia watu, wanawaua watu. Kwa sasa manake hili swala linaanzia ni upande wa government, sio kusema sehemu zote mbili. Source ya hili tatizo ni watu ambao wako madarakani. Kama wangekuwa na integrity, wangekuwa na capacity kubwa ya kufikiria katika that level waliowekwa, wangekuwa na transparency mzuri. Upande wa pili waongozaji ni waongozaji tu, wasingeweza ku counter attack ya mambo kusema bwana, wazo hili ni wazo la kipuuzi kabisa. Kwa hiyo linategemea na ile level ya mtu unavyomfanyia na mtu level yake ya understanding. Kwa hiyo huo ndo mchango wangu, naweza kusema mimi naweza nikaishi hapo. Asante sana.
Asante, asante Kinje. Panyari ameomba ruksa kidogo dakika 15. Marian, upo free au ni kuamatie kidogo hapa niongoze hapa alipoacha Panyari, alafu utaendelea, kwa sababu kuna listi yake ambayo ameitaja Andronic, Abdul alafu Kindi. Kila mtu jamani, dakika 3 kwa dakika 5, kwa sababu tumezidi watu 70 na utaratibu wetu tukifika watu 70 inabidi tuwape watu kwa time. Kwa hivyo dakika 3 nakupa Andronic, alafu dakika 3 Abduli, alafu Kindi. Kwa hivyo itabidi moderator tuwe tunazimonitor hizo time.
Sasa haya maji unashindwa kufunga Noa.
Alafu kwa taarifa, Ijumaa tutakuwa na mgeni wetu hapa, Mheshimiwa Tundu Lissu kuja kupashana habari za hapa na pale. Masuala yatakuwa mengi, kwa hivyo jamani, mnakaribishwa. Kwa yule ambaye atakuwa na nafasi, basi tunamuomba siku ya Ijumaa, time itakuwa 8 p.m. Eastern African Time, Tanzania manake nakusudia, sababu huko East wengine wanapishana kwa madakika dakika, lakini saa 2 usiku ya Tanzania tutakuwa naye hapa Mheshimiwa Tundu Lissu. Haya, tuendelee. Androni, karibu dakika zako 3.
Nashukuru. Nadhani tulikuwa tumejipanga kuwaeleza watu wana uhuru wa kuongea, lakini tulikuwa hatujajipanga kupokea uhuru huo wa kuongea, especially kwa watu wenye mamlaka. Na hii imekuja kujidhihirisha zaidi pale ambapo ilionekana kumkosoa mtu ambaye ni kiongozi ambaye maamuzi yake yanaathiri mtindo wako wa maisha. Wale ambao ni wapambe wanamwekea kinga, kwa hiyo inaonekana kama ni changamoto. Na mi naamini at some extent unaweza kukuta hata kiongozi hajachukulia kama ni jambo baya, kwa maana wakati unasema ukitaka kuruka unaagana na nyonga. Unaweza kukuta yeye kama kiongozi alitambua kwamba ninapoenda kuomba ofisi ya umma, kuna wapinzani wangu, kuna watu wangu, kuna nini, wote wengine wanaitaka hii ofisi. Kwa hiyo pengine alishajiandaa na kuzikabili hata hizo kashfa, tuhuma na nini.
Lakini sasa wale ambao anawaongoza au wale watu wake ndio unakuta unaweza kuwa na shida. Kikwete aliwahi kutoa story moja. Siku hiyo Ridhiwani alikuja na gazeti nyumbani akamwonyesha lilivyomuandika. Akamwambia, mzee, unaruhusu vipi gazeti linakuandika hivi? Akamwambia, sasa ukimfungia huyo unakuwa umesaidia nini au umefanya nini? Sawa. Kwa hiyo unagundua kwamba pengine hata kiongozi anaweza asiwe na shida na kauli ambayo imeongelewa, lakini wale watu wake wa pembeni wakawa wana shida. Lakini mwisho wa siku inabakia kwenye tafsiri. Ukiona jambo limesemwa alafu na hii nimeona ni kama ni mbinu mpya ambayo kwenye huu mjadala wote wa katiba wote huu, hii ataki kwa Tundu Lissu inakuwa ya mtu wa tatu baada ya Nshala na Mwabukusi kuambiwa kwamba hawaongei kwa staha. Sasa yani nadhani badala ya kujibiwa hoja imekuja kwamba tunajadili haiba, mitazamo ya watu na sijui niseme their selves, yani tunawajadili watu zaidi kuliko nani wao. Kwa mfano mzee Butiku kuna dada aliongea wa CCM akasema sijui mzee amehongwa yule. Kama mzee Butiku angekuwa na wapambe na yeye angesema kwamba ametukanwa, lakini umeona mzee wa watu kakaa kimya, yule dada anaendelea na mambo yake kama kawa. Ndo gharama za uhuru hizo wa kujieleza. Sasa mtu anapokuja kusema kwamba ni matope ya Ikulu, alafu wewe ukipata tafsiri kwamba ni matope ya Ikulu unaona kwamba ni matusi. Yani sijui ni kinga ya aina gani unayotaka kuiweka kuonyesha kwamba how come matope ya Ikulu yanakuwa ni tusi au presidential rubbish. Tena hajatumia president rubbish, ametumia presidential rubbish akionyesha kwamba ni taasisi nzima imeongea takataka. Why would you feel kwamba hiyo kitu ni matusi? Kwa hiyo mi nabakia pale pale kwamba pengine yeye kama kiongozi anajua nini uongozi unabidi uwe mvumilivu na uwe na nini, lakini pengine watu wake ndo wanaona hili ni tatizo. Sasa sijui tunawekaje hivyo, lakini mi naamini kosa linabidi yani lisemwe kwa ukali wake na pasina kulilemba, ili tu ieleweke kwamba ni kosa. Hii habari ya kwamba ni kosa afu tunataka ku sugarcoat ni gharama, na mwisho wa siku hata hamna kitu kingine kinachoweza kufanyika. Shukran.
Asante, asante brother Andronicus kwa mawazo yako na tunasoma mengi. Haya, Maalim Abdul, alafu Kindi, alafu nitampa kipaza sauti mwenyewe Marian aongoze kidogo. Maalim Abdul, karibu dakika zako 5, 3 kwa 5. Karibu.
Asante. Salamu alaikum warahmatullah. Asante sana.
Waalaikum salam.
Chunga muda, chunga muda babu, hamna neno, kwa sababu tuko wengi. Mimi hii mada sikuingia zamani sana, wala sikusikia wazungumzaji waliopita, lakini nikienda katika hicho kichwa cha habari, matusi, kashfa ni uhuru wa kujieleza au demokrasia Tanzania. Yaani matusi, kashfa si jambo zuri pahali popote, sio katika siasa, sio katika dini, sio katika mujitama wote wa watu kukutana, sio katika mashule, sio katika makazi, si jambo zuri. Manake matusi, kashfa, hivyo ni vitu ambavyo vinaangusha dignity ya mwanadamu yule ambaye unamkashifu nayo. Lakini mimi nitakusema jambo moja tu, haya masala haya huwa yanawakwaza wale watawala wanapoambiwa kitu au ukweli, ndo tunaambiwa kweli inauma, shafahamu. Lakini ukitizama nini mzizi, grassroot ya haya huwa wanayaanza wao. Nitatoa mifano hai ambayo ilipita katika enza nini. Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa Tanzania wakati ule mstaafu, aliwahi kuwaita Wapemba vijibwa vya santuri. Kwa hivyo kwake is okay kuita watu wa Pemba kuwafananisha na mbwa, maana sisi hususan sisi Waislamu Mbwa kwetu ni najisi, shafahamu, ni kiumbe kama sisi, yule anaruzukiwa na nini, lakini tumewekewa restriction fulani hata katika kumfuga. Wako watu wanafuga mbwa Waislamu katika madhehebu ya Malik, lakini ujue namna gani najisi ikikuingia kujitahirisha. Kwa hivyo aliwafananisha Wapemba kama ni vijibwa vya santuri simply tu kwa sababu alipokwenda ziara Pemba akapita pahali katika baraza. Kuna utamaduni Zanzibar kule Pemba, mashamba, watu kukaa barazani jioni baada ya saa asri wakapata kahawa au chochote au kama mazungumzo yote ya kuliwazana yale ambayo ameyapitia katika maisha na kadhalika. Kwa hivyo ile ikawa okay, kwa sababu kasema yeye alikuwa rais wakati ule. Wakati Maalim Seif marehemu Allah arhamu alipokuwa makamu wa kwanza katika awamu ya mwanzo ya serikali ya GNU, tuliwashuhudia watu kina Borafia wakimtukana Maalim Seif matusi ya nguoni, na wakati ule ni makamu wa rais, na pale pana Rais Shein, pana makamu wa rais Balozi Idi, wao ndio viongozi wakubwa. Balozi Idi ndo alikuwa mkuu wa shughuli za serikali kama ni makamu wa pili. Zamani tulikuwa na waziri kiongozi, imeondoka nafasi ile, imewekwa makamu wa pili. La hakukemewa yale. Sasa inapokuja huku upande wa pili wakirejesha, unapokuwa na nyumba ya vioo, umejenga nyumba ya vioo, usirushie watu mawe, kwa sababu watu wale watuporejesha nao mawe juu yako ni hasara kwako wewe. Sasa hawa hukaa niseme nisiseme, wanakashifu wanavyotaka, au kina mzee sijui wanaita nini, wa goli la mkono, husema wanavyotaka, kwa sababu wanakuwa na kiburi hali ya juu, wako pale chama tawala, viongozi, waziri, mapolisi yanawalinda na ma-FFU na nini. Sasa hujisahau kama iko siku mpanda ngazi hushuka, na wanakuwa very humble hapa wanapoondoka katika madaraka. Kama ni Waislamu utawakuta tena misikitini hawatoki, na salamu alaikum nyingi. Sasa bwana, hii mimi siungi mkono matusi wala kashfa kwa mtu yote, lakini pia na hawa watawala na viongozi wanapokuwa katika majukwaa wasitakabar wakaona kwamba wale wanaoongoza kwamba si lolote si chochote. Mtu awe rais. Sasa hivi rais si Mama Samia Suluhu, rais wa jamhuri, na kule tuna Dr. Hussein. Na hawa kwani mshahara wa Hussein Mwinyi na Samia Suluhu si unatokana na wavuja jasho, si kodi za watu? Ile ni institution kapewa tu dhamana, anaweza kuwa rais siku nyingine akawa mtu mwingine yoyote. Sasa unapokuwa pale ukakabidhiwa mamlaka na ukanini, basi pia na wao ni sasa. Unapokuwa watu wakisema upande wa upinzani au wanaharakati, halafu tena tena ndo vitisho, waitwe wakamatwe, wote sijui wafunguliwe kesi za kubambikiza. Haya masala tuliyaona wakati hata viongozi wale wa jumuiya ya Uamsho wakitumia haki yao ya demokrasia katika nchi ya uhuru wa kutoa maoni. Na wakati ule tulikuwa na Mheshimiwa Amani Karume alikuwa rais, wakafanya mihadhara isiyopungua 100, hawajaguswa wale. Walipoingia Shein tu wakatafutiwa zengwe, wakasekwa ndani miaka 9 bila kosa lolote. Mwisho wakawacha kama kuku tu, maana walikuwa kama kuku, wewe unaingia bandani unachagua leo nitachinja yule. Sasa mtindo kama huu haupelekei taifa katika mustakabali mwema. Unapokuwa watu wanaweza kufika katika saturation point, kikombe kikijaa mwisho kina flow out. Usijaribu kuzibuild hasira za wananchi wako au raia. Na mwanadamu ogopa sana ile kauli akisema potelea mbali au liwe na liwalo, au akisema I have nothing to lose. Kwa mimi siungi mkono matusi wala ni, lakini na wenzetu wajifundishe pia adabu za kuzungumza wanapokuwa katika majukwaa au wanapokuwa. Mimi mfano wa mwisho nimalizie nini, niwape fursa wengine. Ilifanywa semina na inshallah nitamuomba Shoman kama ataweza kutupatia hii siku moja aitie katika Clubhouse. Semina hii ilifanywa katika wakati wa utawala wa Dr. Shein Zanzibar. Sikumbuki uzuri kama ni kipindi chake cha mwanzo au cha pili, sifahamu. Na ilifanywa katika baraza la wawakilishi la zamani, maana baraza la wawakilishi liko Chukwani lile la pale Mnazi Mmoja. Wakachambua pale namna Waarabu walivyo nini, Wapemba wakatukana watu, kila mmoja akaja na maneno mazito ya kashfa ya ajabu. Sasa hii kama itapatikana, ili wenzetu wa upande wa pili wa Tanganyika wapate pia Kutoka taka za masikio wasikie ni namna gani hata viongozi wetu wa Zanzibar wanaruhusu mambo haya ya discrimination na racism katika nchi. Nakumbuka nilimuuliza Bwana Mbeto alipokuja hapa swala hili, lakini akazunguka huko mlango wa nyuma, kwa sababu yalifanyika na yamefanyika chini ya utawala wao CCM. Hakuna chama chengine toka uanzishwe mfumo wa vyama vingine unaongoza dola isipokuwa hiyo CCM. Hiyo inaingia kwa mabavu kwa njia zozote, goli la mkono, ikiwa rifa kapigwa rushwa, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hivyo mimi nisimamie hapo, inshallah wape fursa wengine. Sheikh bin Osman, nashukuru pia, asante sana.
Asante. Asante kwa kuzingatia na time, umekwenda exactly time Mwalimu Abdul. Asante sana. Haya jamani, karibuni. Kindi, karibu. Marian upo? Sister Marian. Haya, Kindi karibu, unaweza unasikika.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu. Karibu Kindi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, tunakusikia.
Asante tena. Mimi naona hapa mtandao unasumbua, lakini nafikiri nasikika au sisikiki?
Tunakusikia. Unasikika? Unasikika.
Kusema kweli, mchango wangu mimi nimefilisiwa na Nina. Maneno alozungumza Nina ni exactly what I wanted to talk about it. Naona haya yanayotokea si kwa kuwa naunga mkono matusi au nini, hakuna anaopenda lugha ya matusi. Nafikiri mi kwa upande mkubwa ni hulka ya mtu, lakini kitu kimoja nitoe cautious kwa mimi nafikiri maneno anayopata rais, maoni yangu kwa she deserve what she gets, kwa sababu unapoamua kuungana na kundi la nguruwe utaitwa nguruwe. This is ndio ukweli ulivyo, manake hatuwezi kukataa. Sasa tukija tukisema kwa wa viongozi wetu wanadhalilishwa kwa maneno ya matusi, hao viongozi wenyewe maneno yao ni matusi. Nakumbuka yeye mwenyewe rais sio muda mrefu alizungumza tusi katika stage, na yeye ni rais wa nchi, ameshindwa kutumia lugha ya busara katika kuelezea kitu. Anajua kwamba kuna nani katika serikali yake, lakini yeye mwenyewe yalimshinda na akayatoa public. Na maisha tunaambiwa usijikwae ulimi, kwa sababu ukijikwaa ulimi neno lako zuri litasahauliwa utapotoa neno moja tu baya. Kwa hivyo huu nafikiri ni utamaduni na kwa kukata na kusevu wakati, nilichotaka kusema chote kakizungumza Sister Nina exactly ndio nilikuwa nataka kuzungumza mimi. Kwa hivyo nafikiri sisi kuwaonea huruma hawa kutoka huyu, tusiwe bias manake, kwa sababu huyu Mzanzibari kama alivyozungumza mzee Mtamu, tunadhalilishwa, fulani hajafanyiwa. Hii ni swala jingine, kila mtu na uoni wake wa jambo, lakini haya yametengenezwa na wao wenyewe. Laiti ingelikuwa yeye rais wetu ingetengeza mfumo ambao mwenye kufanya kuzungumza mambo kama haya anaweza kuwajibishwa, kwa sababu viongozi wengi wamedhalilishwa